Karibu katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho na Apostle FK. Caleb wa Pentecostal Church of All Nation, Embu Kiritiri Town. Karibu katika ibada zetu Jumapili kuanzia saa 4:30 hadi saa 7. Ibada za katikati ya wiki kila Jumatano saa 10 hadi saa 12 na one on one kila Jumatano saa 4 hadi saa 9 jioni. Tupigie simu kwenye nambari 0712059113. Karibu katika mafunzo ya siku ya leo.
Amen. Karibu tena katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho. Leo nataka tuangalie the importance of dreams and visions. Wacha tuombe tuanze. Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tusaidie zote wale wanatazama wakiwa Embu, wakiwa Kenya, wakiwa nje ya Kenya, wabariki, wainue kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. So you are most welcome in this episode of Dreams and Vision, Neno la Uamsho. This is a message for Get Ready message for the church to experience the revival. And so today we continue to understand the importance of dreams and vision. Tunaendelea kujua ndoto na maono zinatusaidia kwa njia gani. Na katika kipindi kilichopita tuliangalia kwamba dreams and visions zinakusaidia kuacha ni a warning, inakupatia warning katika dangerous decisions. Tunaona Mungu akimkanya Laban katika Genesis 31 verse 24. Tuliona pia Mungu akimkanya Pilato kupitia mke wake katika ile ndoto mke wake alipata, Matthew 27 verse 19. Pia tuliona Abimelech akikanywa na Mungu asimguse mke wa Abraham kupitia Genesis 20 verse 1 to 20, to 17. Kwa hiyo tukaendelea kuona kwamba dreams, they are divine source of inspiration, zinaleta kukusaidia kuelewa mambo yaliyo nyuma, yale yalifanyika. You are able to correct the mistakes that were done. Kuna maisha mengi sana tunaona watu wanaota ndoto za setback. Watu wanaota wakiwa nyumbani kwao zamani, watu wanaota katika shule, watu wanaota wakiwinda, watu wanaota maisha ya zamani. Hizi ndoto zinakuonyesha kwamba you are back there, the mistake is there, the mistake is there. Kuna mistake ziko pale, setback kule. So Mungu anakusaidia uweze ku break that spirit of setback and frustration na huko nyuma, ili uweze kuvika maisha ya sasa. So God is able to correct it, iwe ni mahali ulikula na ukakunywa chakula mbaya, na Mungu anaweza kukupeleka huko past na akuonyeshe kweli hapo ndiyo shida ilianza. So it is very important to understand that dreams and visions are very important in our lives. And so we continue with the message today tuangalie more of importances of dreams and visions. So leo tuangalie dreams bring about hope in the lives of people in the face of adversity and deliberating circumstances. Mungu anakuonyesha kwamba ndoto na maono zinakupatia tumaini. Ndoto zinaweza kukupatia tumaini. Na kuna one saying ambayo inasema, if you stop dreaming, you stop living. If you stop dreaming, you stop living. Kwa hivyo ndoto zinakupatia hope. Ukiota ndoto za kesho, unamjua ya kwamba kesho utafika. Ukiota kesho ukiwa na gari na ukiwa na shamba nzuri, there is hope ya kwamba kesho utaiona. So dreams give us hope. Dreams gives us hope. God is able to give his people hope when they are going through poverty, debt, sicknesses and diseases. Mungu anaweza kukupitisha katika ndoto wakati uko katika shida, wakati uko katika maeneo ya mashida na matatizo hata ya kifedha. Mungu anakuonyesha ndoto ya kwamba kesho yako ni nzuri. So through dreams and visions, God give his people hope. Hosea 4:6, where there is no hope, where there is no vision, where there is no dreaming, where there is no hope, people perish. So if there is no vision, if there is no dream, people will perish. But when there is a vision, where there is a vision, where there is a dream, Mungu anakupatia tumaini.
So we also see in Hebrews 11 verse 1, faith has hope in its ingredient. Katika imani kuna hope ndani. So if you have faith, pale katika ndani ya faith there is also hope. So because it's a substances of things we hope for, ni mambo tunayotarajia yatatendeka. So wakati uko na imani, uko na tumaini. So dreams gives us hope. So where there is dream, when we dream, our hope is increases. Wakati tunapata ndoto, tumaini letu linaongezeka. Wakati unaendelea kupata ndoto nzuri, ndoto za mafanikio, ndoto za kuinuliwa, ndoto za kufanikiwa, ndoto za kutajirika, ndoto nzuri nzuri zinakupatia hope ya kwamba hope yako inaongezeka, ya kwamba Mungu anakuja kukuinua na kubariki. Dreams is a catalyst that is speed up the rate at which our hopes are realized in the natural realm. So dreaming ndio inaleta speed, ndio inaongeza speed, ndio inaongeza speed ya hope katika maisha yetu, ili tuweze yale mambo yako katika roho yafanyike katika mwili. So the more you dream, the more you dream good things, the more they actualize. Kwa hivyo dreaming ndio ina catalyze, inaongeza hope, hope inaongeza, hope inaongezeka, hope inaongezeka. Alafu physically yale mambo uliona yanatendeka. So it is good to understand that. Another importance of dreaming and dreams is that dreams are a fertile ground for faith to take control. Ndoto, mahali ndoto, wewe kama ni mtu wa ndoto, wewe uko na opportunity mzuri sana ya kufanya mambo makubwa. Because anything God give you, any information Mungu anakupatia, unapaswa kuichukua na nguvu na imani na unaifanyisha kazi immediately. God give you dreams and so faith inakuwa na nguvu sasa. So dream are the spices in which faith builds up. Kwa hivyo ukiota ndoto, imani yako inaongezeka na inakuwa. So in a dream all things are possible. Wakati unaota, unaona kweli mambo yametendeka. Yametendeka. Katika dreaming unaona pesa niko nazo kwa mkono. Katika dream unaona mambo yakitendeka. So in the dream land things are always possible. Unaona gari uko nayo, unaona uko na jamii. So when you wake up, you should wake up with faith and actualize what you have seen. Yeah, because faith takes from your dream. Faith inachukua hapo umeotea, hapo umepata ndoto, imani sasa inachukua hapo. Faith takes from your dream. Ukishamaliza dream imeisha, hapo ndio imani inapaswa ichukue nafasi yake. As we see in 1 Corinthians 2:9 or Isaiah 64 verse 4, inasema kwamba yale mambo hatujawahi ona, yale mambo hatujawahi sikia, yale mambo hatujawahi experience, hayo ndiyo mambo Mungu amewekea watu wake. God is giving us great things. Mambo yale mwanadamu hajawahi yaona with the physical eyes, hayo ndiyo Mungu ametuwekea sisi ambao tumeamini. Kwa hivyo kama umeamini na wewe ni mtu wa ndoto na maono, ukishaona yale mambo mwanadamu hajaona katika physical life, wewe umeiona in the spirit life, in the spirit realm, yale mambo ndiyo sisi tumewekewa. Wale ambao wako na advantage ya dreams and vision, take over from faith, because faith takes from your dream. So Mungu akuinue sana. Dreams help us to fulfill our divine destiny in God. Dreams inakusaidia kufulfill ama kutimiza the divine destiny ya Mungu, kwa sababu kuna destiny ambayo Mungu amekuwekea, destiny ya kiungu ambayo Bwana amekuwekea. That destiny ambayo Mungu amekupea, hiyo Mungu anakusaidia kuifulfill. So dreams, they help us to become what God has created us to for. Mungu anakufungulia dream ili uelewe ni jambo gani utalifanya ili usimess up with life. Mungu amekuinua na amekuleta dunia hii. Kwa hivyo lazima utimize mapenzi yake. And so he is able to take you to the dream, to the dreamland, ili ujue the spirit realm yako, uelewe. Uelewe unapaswa kufanya nini, ulikuja duniani kufanya nini. Usifanye mambo mingi ambayo haiko katika destiny yako. So God used Joseph through his dream to save the whole nation of Israel from the drought. Mungu alitumia dream, alitumia Joseph.
Na akamsaidia kuelewa maisha yake, kuelewa yeye ni mtu wa aina gani, yeye ni savior, yeye ndiye atasave watu wake, akasave wazazi wake, akasave nation yake, akawaondoa katika poverty, akawapeleka mahali walikula na wakakunywa. So through dream, Mungu anaweza kukuonyesha ni mapenzi gani Mungu ako nayo na huko duniani kwa mapenzi gani. So it is good to become a good dreamer of dreams because dreams fulfill destinies. Bwana asifiwe sana. So dreams help stimulate our level of creativity as humans. Hii kulingana na research tumeona ya kwamba dreams are a means to activate the inner workings of the spirit realm. Yule mtu anaota sana. Yule mtu anaota ako na uwezo wa kuwa creative. Dreaming plays a fundamental role in terms of sharpening our ability to become creative. Wale watu wako very creative, wale watu wako very innovative in one way or the other, Mungu anawasaidianga wanakuwa they dream a lot. Wale watu wanakuwa creative, wale watu wanakuwa innovators, wale watu wanatokanga na new ideas za kitu, jambo or project ideas, vitu ambavyo haviko dunia hii. Those things hazitoki hapa, zinatoka in the spiritual realm. So the spirit man is able to be creative. Maana Mungu naye ni creative. Mungu aliumba dunia hii, na kwa hivyo sisi tumeumbwa na image ya Mungu. In the dreamland ndio unaweza pata the creativity yako imeinuka. So the people who dream a lot, they are able to have a higher level of creativity because dreaming activate the inner working of the spirit man. Oh, so we continue to see the importance of dreaming katika neno hili la uamsho, na ninajua mna follow na mnaendelea kuandika notes. So na in case ungetaka kitabu, in case ungetaka hizi messages, in case ungetaka kuwasiliana nami, namba iko hapo, unaweza pata ili uweze kusaidika zaidi. Dreams help us to move in the prophetic realm of God. Ndoto zinakusaidia kukimbia katika ulimwengu wa roho na katika unabii, because there is a level in the realm of dreaming that equates or equates to the prophetic realm. Kuna level ambao unaweza dream na ukute sasa ukoingia katika prophetic realm. So wale watu wako kwa neema ya dreaming, then the grace of prophetic dream, the prophetic and grace is same as the people who have prophetic grace, they also have the grace of dreaming. Wale watu wanapata ndoto kwa wingi, Mungu anaweza kuwatumia katika prophecy. Na kwa hivyo utaona ya kwamba Mungu anaweza watumia, na pia wanaweza tumiwa katika vision. Unaweza kuwa pale wewe ni nabii na Mungu anakutumia katika ndoto na maono. Kwa hivyo siku ya leo na neno hili linakusaidia kama wewe Mungu amekuita katika neema ya ndoto na maono, your possibility to become a prophet is very high, kwa sababu katika unabii, katika ndoto na maono, Mungu ana reveal his purpose, Mungu ana reveal his messages. So Mungu anaweza kukutumia through visions and dreams. So hiyo ni kumaanisha kwamba dreams help us to move in the prophetic realm of God. Kama Mungu anaweza kukutumia. So and when you read Deuteronomy 13 verse 1, Deuteronomy chapter 13 verse 1, ya kwamba Mungu ana recognize the prophetic grace, dream. A prophet can have a dream. Prophets had to have dreams. Na kwa hivyo kupitia hiyo ni kumaanisha kwamba dreams ina activate the prophetic realm. Kwa jina la Yesu Kristo, katika neno la uamsho, hiyo inaenda kutendeka kwako. Amen. Dreams can catapult us to a higher level in the prophetic, whereby we have face-to-face encounters with God. We are able to encounter God through visions. Kama vile Musa ali encounter God. This is a very higher level. Watu wengine wamewahi kuwa visited by God, visited by angels, visited by Jesus. I myself, I have been visited by Jesus severally, na akaniuliza maswali mingi sana ambao mengine niliogopa kujibu, and most of them were warnings and directional messages. Unafanya nini saa hizi? Unapanga kufanya nini? What are you doing? This is the plan I have. Or why is this happening? Now all these questions and these discussions, they can happen to you Katika ile nyumba yako, katika ile kitanda yako. Ile kitanda yako sio ya kulala tu na kupumzika. You can be visited by this Spirit of God. So God can come through and visit you in one way or the other. Like he visited also Moses through that burning bush. So this is a higher level in the prophetic realm where God reveals deep mysteries of his kingdom to his people. Numbers 12 verse 8. God can speak to men in a prophetic dream. Okay, God's desire is to restore the face-to-face communication with God as he was doing with Adam. So Mungu tunaona ni Mungu ambaye alikuwa anatembelea watu wake. Na kwa hivyo ni mapenzi yake kutembelea watu wake kila wakati. So kuna level ambao unaweza tembea na Mungu, kutembea na Mungu, kutembea na Mungu mpaka uwe unakuwa visited by God by face to face. Power of God imekuja kwa nyumba yako na unasikia huyu ni Mungu amekuja and you are visited. You see people wale ambao hawajaokoka na wale wako possessed na wale wamekamatwa katika realm yao wanakuwa visited by dead people, visited by witchcraft, visited by animals, visited by dreams which are weird. So this is devil ambaye amechukua nafasi hiyo. Hiyo nafasi si ya shetani, hiyo nafasi ya Mungu. So the way they are visited by evil is something that can happen to us if we believe God. Tunaweza kutembelewa na Mungu na malaika wa Mungu na uwepo wake kwa njia ya kipekee. So we need to pray in this Neno la Uamsho program tuweze kupokea neema zaidi ya kutusaidia kuelewa Mungu na kupata uwezo wake. Another importance of dreams and vision is that dreams can be a means by which you can receive an impartation of the supernatural anointing. Impartation. Some people have been received impartation through dreams and vision. We see the life of Solomon. Solomon received divine wisdom, understanding, and also wealth through dreams and vision. Through dream, amekuwa imparted. Aliulizwa na Mungu, unataka nini? Akasema mimi nataka hekima, niweze kusimama na watu wako na kulead the nation you have given me, these people of yours. Na kupitia ile ndoto akapokea. So in that dream, in the dreamland, things are possible. Things are possible. Alipokea, he was imparted with wisdom. Na alipoamka asubuhi, when he woke up in the morning, he worshipped God through sacrifice and the offered sacrifice in the altar, because it came to pass in the physical. It came to pass in the physical. So alipokea baraka za hekima, alipokea utajiri, alipokea maarifa akiwa katika dreamland, na alipoamka it had already manifested. So hivyo ndivyo maisha iko. So through dreams and vision, you should take advantage of dream and vision. In the dream and vision, you can say yes, you can say amen, you can say yes. In the dream and vision, you can say no. Amen. So we are talking in the life of God. Kwa sababu tukiingia katika the evil dreams, najua hapo ndio wengi wanangojea nivike. Tutavika tu mwezi hiyo ingine. In the dreams and vision, kuna dream zingine mbaya ambapo sasa unaweza kula na uwe na shinda, unaweza kunywa na uwe na kansa, unaweza kufanya mapenzi na uolewe katika dream na uwe already you are married. But today I'm talking about the positive way, the importances of dreams. So we look at Solomon ya kwamba alipokea baraka, alipokea utajiri. Na wewe katika hili neno la uamsho, kuna mambo nitakuombea leo upokee. Wakati utapata ndoto, utapokea ndoto nzuri na upokee, na ukiamka upokee kwa sadaka na shukrani. Amen. Dreams and vision are a point of contact with the spiritual world. Ni kupitia tu dreams and vision tunaweza ingia katika dreamland, katika spirit world. Katika spirit world, ile spirit world ndio tunaweza pokea maarifa, ndio tunaweza pokea mapenzi ya Mungu, ndio tunaweza pokea ni nini kinaendelea. The decisions which are meant and which are done in the spirit realm, tunaweza jua kumetendeka katika ulimwengu wa roho. The communication in the spirit realm, ukiingia kule ndio unaweza jua the decisions that have been made, the decision, the purposes of God, the will of God, everything is known when you get in the spirit realm. Bwana asifiwe sana. So it is in the spirit, in the dream and vision that we contact the spiritual world. Dreaming is the entry point in the spirit, is the entry point. Ndoto na maono Ndio inakufungulia mlango ya kuingia na kuelewa mambo ya kiungu. Kwa jina la Yesu, Mungu afungue hiyo dreamland. Na shetani ako na tabia ya kufunga watu wasipate ndoto, na wengine wanapata ndoto na inasahaulika. So leo ninakuombea ufunguke ili uweze kuingia the entry point ambayo shetani alifunga. Wengine wenu mumekuwa na ndoto lakini mnasahau. Wakati ndoto umepata the whole night, umeota ndoto nzuri, but unaamuka ukumbuke. Leo nitakuombea ili Mungu the entry point ile shetani alifunga niifungie kwa jina la Yesu. Amen. Supernatural realm does not have visiting hours, but rather it is an open to all humanity to explore throughout the season. Katika ulimwengu wa roho hakuna kufungwa na kufunguliwa. Mungu hajawahi tufungia the spirit realm. Tunafungiwa na shetani, tunafungiwa na ndoto mbaya, tunafungiwa na mawazo mabaya, tunafungiwa na mambo ya dunia hii. But the spirit realm haijawahi fungwa. It is open for all humanity to experience and to understand the purposes of God. Leo nitakuombea ili uweze kufunguliwa, ili uweze kuelewa, kuwa na entry, kuwa na wakati wote, mchana usiku, you can enter, you can get in and understand the will of God, ya kwamba hakuna jambo utakalolifanya nje ya mapenzi ya Mungu. All times you are able to access, all times you are able to access the spirit realm through dreams and vision. Dreams are a channel by which we transfer things or blessing from the spiritual realm to the natural realm. Ni katika ulimwengu wa roho, ni katika dream. There is an exchange. There are exchanges that are done in the spiritual realm. Katika ndoto na maono ndio tuna exchange, ndio tunasema yes, ndio tunasema ndio, ndio tunapokea. Solomon anapokea utajiri, Solomon anapokea hekima. Kuna vitu ambavyo unaweza pokea katika spiritual realm ambazo huwezi pokea katika mwanadamu in the physical realm. So there are many things that are manifesting in the natural realm. Hata kuna mambo mengi ambayo tunaona naturally zimefanyika dunia hii ambazo zilitengenezewa na kule katika spiritual realm. Kuna wengine wamefanyika watumishi wa Mungu saa hii wanaonekana, lakini walifanyika zamani miaka mingi iliyopita in the spirit realm. So that we need to understand that in the spiritual realm God is releasing wealth and abundance in this season. And so we need to understand and we need to move with the speed of understanding that through dreams and vision we are able to access the wisdom. We are able to access our blessings. We are able to access breakthroughs. We are able to access everything that God has sent to us. Na kwa hivyo katika neno la uamsho nataka nikuombee ili Mungu aweze kuendelea kukusaidia, ili Mungu aendelee kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Zile baraka zako ambazo zilikuwa zimepotea, ninakuombea zirudi kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo wa ndoto na maono ninakuombea uweze kurudi kwa jina la Yesu. Uwezo wa kama entry point ya baraka zako ilifungwa, ninatangaza ufunguliwe na upokee katika jina la Yesu. Bwana akuinue katika kipindi hiki, Bwana akuinue na kubariki. Wewe hujawahi pata ndoto tena, Mungu akuinue uanze kupata ndoto za maono katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Barikiwa sana.
Ili kusaidia injili hii kuwafikia watu wengi zaidi, unaweza kutuma mchango wako kupitia paybill 874950, account number 113636. Mungu akubariki unaposimama na mtumishi wake na kushiriki katika kazi hii ya kiroho.